Unaitizama Gossip Unlocked kutokea sehemu yote ambapo umechili sasa hivi na simu janja yako au kifaa chako chochote ambacho unaenjoy sana na Gossip Unlocked. Najua pia umesubscribe, that's why unakuwa wa kwanza kabisa kupata haya mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni, headquarters za GOSSIP Gossip Unlocked. Moja kati ya kitu ambacho kitakufurahisha wewe ni majibu ya Fahyma kuhusiana na birthday party ya Rayvanny, lakini pia mwenzi wake wa karibu kabisa, majibu ambayo ameyatoa nafikiri hatukutegemea kabisa kuona Paula ataandika alichokiandika. Je, vipi pia kuhusiana na mama yake mzazi Kajala, amefunguka nini kuhusiana na birthday party ya Rayvanny? Na ufahamu pia siku hii ya leo tunaishi na tunaendelea kucelebrate kwenye birthday party ya Vanny Boy Rayvanny. Kupitia Gossip Unlocked pia unaruhusiwa kuwish ama kumtakia kila la heri Rayvanny, Vanny Boy kutokea Wasafi, lakini pia Next Level Music aweze kuishi na kila la heri pia kwenye michongo yake ambayo anaendelea nayo kuifanya siku baada ya siku. So ni sehemu yako pia kuandika chochote hapo chini kupitia kifaa chako. Kunayo press imeandikwa comment, click hapo itafunguka, utaandika ya kwako na yatatufikia moja kwa moja hapa Gossip Unlocked. Lakini yakitufikia sisi, amini pia Vanny Boy yatakuwa yamemfikia pale ambapo ana celebrate siku yake hii ya leo. Nataka ufahamu pia ni kitu gani ambacho amekifanya Fahyma kwenye siku hii ya leo, na nilikwambia pia kwamba moja kati ya kitu ambacho kinafanya watu wengi waamini Fayvanny mpaka sasa hivi yuko kwenye penzi ama bado amezama kwenye upendo na mtu mzima Rayvanny, yani bado anamuelewa sana, ni kwa sababu ukicheki hata jina ambalo analitumia mpaka leo kwenye mitandao yake ya kijamii ni Fayvanny, na ile Vani ni Vanny Boy, yani anazungumza, yani maana yake ni kwamba ameconnect dot, ni kwamba yeye bado ni Fay wa Vani kwa sababu jina lake yeye ni Fahyma, lakini bado yuko na Fayvanny, ile ambalo mbele yake amemconnect mtu mzima Vanny Boy Rayvanny. So hiyo imekuwa inawaaminisha watu wengi kwamba bidada bado yupo kwenye penzi. Lakini ukiachana na hizo mambo, wakati watu tofauti tofauti wanaendelea kumwish birthday mshikaji wetu Rayvanny siku hii nzuri ambayo amezaliwa pia, na ni wiki ambayo Diamond Platnumz amesherehekea birthday za watu wake wa karibu wengi sana. Hapa unakutana na kina Tiffah, unakutana na kina Pinto, unakutana na kina Romy Jons, unakutana na babake mdogo, babake wa kufikia nimwite hivyo, babake mlezi Uncle Shamte, bwana. So ame celebrate birthday nyingi sana ndugu yetu. Lakini this time pia anasherehekea birthday party ya Rayvanny. Sasa ukiachana na Platnumz mwenyewe, Kajala pia ametoa la kwake la moyoni na amekubali sasa tuseme ukwe kwamba huyu sasa ni mkwe wangu. That's why Kajala amemuita Rayvanny mwanangu. Amemuita mwanangu kupitia wapi? Ni ukurasa wa kwake kabisa ambao unafahamika na watu wote kwamba huu ni ukurasa wa Kajala. Ameposti picha kali kabisa ya Rayvanny na akafunguka kwamba happy birthday kwako mwanangu. Ameandika happy birthday my son. Sasa kwa nini amemuita mwanae? Kwa sababu ni mkwe wake tunafahamu, na kama ni mkwe wake so Kajala tayari ni mama yake. Japo hapo chini kumekuwa na komenti nyingi sana. Moja kati ya kitu kizuri nafikiri au kitu ambacho kinakuwa kina wakati watu wengi steam ni kwa sababu kitendo cha Kajala kudeti na Hamo ni sawa na ukimchukulia Hamo na Rayvanny ni watu ambao wanafanana fanana tu. Kwa hiyo Kajala nitakuwa angalia sasa hivi watu wa kudeti nao ambao wanaendana na age yake na status yake, ili kusiwe na kukinzana kwa mambo, japokuwa mpo wataalamu mnasemaga age is just a number au vipi. Na moja kati ya kitu ambacho pia kimemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti, nikipita hapa kwenye kurasa zangu, ni Paula mwenyewe, njia ambayo ameitumia kumuishi birthday party mtu mzima Rayvanny. Ni njia fulani ambayo watu wengi hawakutegemea. Najua wengi tulitegemea kuona happy birthday mume wangu mpenzi na nini, yani yale majina hani nyingi baby, lakini Paula hajafanya hivyo. Alichokifanya ni kuposti picha nzuri ya Vanny Boy na ameandika happy birthday. Nadhani ameandika ni Mr. Travis kama ndakuwa sikosei. Kitu ambacho watu wengi hamkukitegemea. Nikiachana na hizi stories zote za kina Paula na nini, kubwa ni Fahyma mwenyewe ambaye amewahi kufunguka mara kadhaa kwenye interview ambayo amewahi kuulizwa na akasema anauamini sana Vanny Boy na hazani kama kuna siku mshikaji atamsaliti au atampiga chini. So ile interview ni moja kati ya maneno ambayo huwa yanamfunga sana. Kuna watu wanasema muwe mna maneno ya akiba siku zote, kwa sababu ikifikia vitu vimefeli huwa tunatumia yale maneno kuwafunga. So this time around hajaandika chochote kwenye birthday party ya baba mtoto wake Rayvanny na amekausha, isipokuwa ameposti picha kali ya kwake akiwa ametokelezea ile kinomanoma na pose lake kali kwenye hii siku ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri kuona Fahyma ataposti kitu gani. Comment nyingi kwenye ukurasa wake anaulizwa kwamba hauoni kama mzazi mwenzako leo ana birthday yake na ni kawaida yako kumposti na kumtakia maneno mengi. Kuna washikaji wame screenshot baadhi ya birthday party ambazo zilipita nyuma za Rayvanny, jinsi gani Fahyma alikuwa akimsifia na kumposti kama baba watoto mpaka sasa hivi. Sasa kitu ambacho hatujui ni kwamba hawa wawili mpaka sasa hivi wanazungumza chochote au ndo ukimya umetanda, kwa sababu kuachana si tunafahamu sio vita siku zote. So wewe pia unayo nafasi ya kuandika chochote kupitia hapo chini kwenye simu janja yako Android zote. Gossip Unlock imewapa nafasi ya kuandika maoni yenu hapo chini, kile ambacho unacho kutokea sehemu yote ambapo unaitizama Gossip Unlock. Dunia nzima sisi tunawafikia kwa haraka zaidi. Tanzania mikoa yote pia tunafika kwa haraka zaidi. Green City, Mbeya, Mwanza, Mwanza, K-Town, Kigoma, Sumbawanga, Dar es Salaam, Morogoro ni sehemu zote ambazo Gossip Unlock inapatikana. Mikoa yote tuko tumejaa tele. Hatuwezi kuitaja yote kwa sababu ya time, lakini najua sehemu yote ambapo unaitizama Gossip Unlock unaweza kuniandikia chochote kutokea nje ya Tanzania. Pia uko fresh na unaruhusiwa kuandika pia maoni yako kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Nimekuambia pia unaruhusiwa kumtakia mshikaji wetu birthday njema siku hii ya leo. Gossip Unlock sisi tunamtakia kila laheri Vanny Boy kwenye maendeleo yake na maisha yake yote ambayo anayafanya ya kimuziki na mambo mengine kibao, ili mradi tu uzima uendelee kuwepo. Nafikiri dakika chache zinazokuja tutakuwepo hapa kwa ajili ya habari kubwa zaidi ya siku unatakiwa kuifahamu. So make sure pia uko connected na upo karibu na GOSSIP Gossip Unlock. Mimi naitwa Samba, kesho ni siku pia.